Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imetekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alilolitoa jijini Dodoma Septemba 2021 kuhusu kuandaa mkakati kwa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini kwa kupunguza utegemezi katika utekelezaji wa majukumu yao. Hayo yamesemwa Mei 9, 2022 na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima wakati akifungua kikao cha wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kanda ya Mashariki kilichokuwa na lengo la kutoa maoni ya wadau hao katika uwekaji mikakati ya kujisimamia na kupunguza utegemezi wa fedha za wafadhili.
Leo nimekuja kufungua kikao kazi cha kamati maalum iliyokuwa imeundwa na wizara kuhusu kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alilolitoa mwaka jana Septemba 2021 alipokuwa mgeni rasmi kufungua mkutano wa kihistoria wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Tutaona siku ile pia ripoti ya kwanza ya kihistoria ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanatusaidiaje Tanzania ilisomwa na ikaonyeshwa ni kiasi gani cha fedha kilikuwa kimeweza kuingia katika afua mbalimbali za utekelezaji wa serikali, lakini na watu kiasi gani walikuwa wamepata ajira katika utekelezaji huo utokanao na mashirika yasiyo ya kiserikali. Hivyo Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba uandaliwe mkakati utakaowezesha haya mashirika yasiyo ya kiserikali kupunguza utegemezi na yawe na uendelevu wa kudumu wa uhakika. Maana baadhi yanaanzishwa yanapata labda fedha za awali za kusaidiwa na wafadhili, baada ya muda yanakufa kwa sababu uwezo wa ndani unakuwa mdogo, lakini yanakuwa hayaelewi fursa gani ziko nchini ambazo wao kufuatia msaada waliopewa wanaweza wakajielekeza, wakanyanyuka na wakaacha kuwa tegemezi. Na hii yote ni mapenzi mema aliyonayo Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wadau wote wanaoshirikiana na serikali wanaendelea kuinuka na kuwa imara, kwa sababu wanaongeza ajira, lakini wanaisaidia serikali kufikia malengo yake. Kwa hiyo kamati ikaundwa, ilipofika Novemba ikaanza kazi. Kazi ile ilikuwa ni ya kukusanya maoni kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na washikadau mbalimbali pembe zote za Tanzania. Wameshafanya kazi kwenye kanda nyingi mbalimbali na mikoa mbalimbali. Sasa walikuwa kanda hii ya Mashariki ambapo inaunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, wako kina Dodoma hapa Pwani, wamekaa hapa wanaendelea na hiyo kazi, na ni hatua moja wapo ya hatua kuelekea mwisho. Zimebaki mikoa michache. Tarehe 30 Juni wanamaliza hili andiko litakalokuwa limebeba maudhui yote ya maoni yote. Tarehe 15 wanawasilisha wizarani hili andiko ili mimi waziri nilipokee na mimi niendelee na hatua zangu kupeleka kwa wakubwa wangu wa kazi ili walitazame waziri mkuu na baadaye liweze kufika kwa rais. Kwa hiyo tunatarajia nini? Hili andiko litafanya NGO zetu zijenge uwezo wa ndani wa kujisimamia, lakini pamoja na hayo litafanya NGO hizi zione fursa zilizoko nchini humu humu. Kwa mfano fursa za bondi mbalimbali, hiyo hela wanaoipata wataiwekeza kwenye ubia gani na taasisi gani kwa utaratibu gani, ili baadaye waweze kupata faida na wao ya kujiendeleza. Kwa mfano fursa gani kwenye masuala ya biashara zingine ukiacha bondi, fursa gani kwenye masuala ya uwekezaji wa kilimo, fursa gani kwenye uwekezaji wa namna zote. Kwa hiyo ni andiko shirikishi la sekta zote. Lengo ni kuzifanya NGO zetu zisiwe nyonge, zisimame, zisirudi nyuma pale zinapokuwa zimesajiliwa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.